Get you know kwamba mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutokea nchini Nigeria, hapa nikiwa namzungumzia Wizkid Starboy, ameweza kupiga hatua nyingine kwenye jukwaa la utiririshaji wa nyimbo la kimataifa linalofahamika kama Spotify. Starboy ambaye ametangazwa kuwa msanii wa kwanza katika bara la Afrika kuweka historia hiyo kwa kutumia jumla ya wiki 100 kwenye chati ya album za ulimwenguni ya Billboard kupitia albamu yake ya Made in Lagos kusikilizwa zaidi kwenye mtandao huo wa Spotify. Kulingana na chart data kupitia Spotify, mwimbaji huyo ameweza kufanikiwa kufikisha streams zaidi ya bilioni 5 kwenye mtandao huo wa Spotify. Story nyingine ambayo inamhusu huyu mwamba ni kuweza kubarikiwa kupata mtoto mwingine, yeye na mpenzi wake ambaye pia ni meneja wake ambaye anafahamika kama Jada Pokolo, kubarikiwa kupata mtoto wao wa pili. So huyo ni Wizkid, lakini ambalo natamani ni kushirikishe ni kwamba kama utakumbuka wiki iliyoisha katika ile game ya El Clasico kuliweza kuchezwa mchezo kati ya Real Madrid pamoja na Barcelona. So issue kubwa ambayo iliweza kutokea katika upande wa burudani ni ile jezi ambao ni jezi ambazo walikuwa wamevaa Barcelona, zilikuwa zina chata ya Drake. Iliwekwa vile mahususi kwa sababu walikuwa wanasherehekea Drake kuweza kufikisha streams bilioni 50. Sasa kwa sababu Wizkid ameweza kufikisha bilioni 5 kutokea Afrika, ndo anakuwa msanii wa kwanza, pengine basi kwa sababu Spotify tunajua ndo wanasimamia sasa hivi Barcelona, so pengine tunaweza tukategemea kuona na logo ya Starboy kwenye jezi za Barcelona. So kama na wewe utakuwa unaamini kama hivyo, usiache kudondosha comment yako hapo, alafu kaniambia wewe mwanangu Dejumbo, we namuona Wizkid kabisa huyo hapa kwenye jezi za Barcelona. I go by the name Dejumbo all the way from QTV Tanzania. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu. Till next time, bye bye.